Sasa niko na binti hapa anaitwa Amina Sanga. Amina Sanga ni mwanafunzi mwaka wangapi sasa hivi?
Nimemaliza mwaka jana.
Ah, umeshamaliza?
Yeah.
Mwaka umesoma miaka mingapi pale?
Nimesoma miaka 3.
UDSM chuo kikuu, ulikuwa ukisomea nini?
Nilikuwa nasoma elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii.
Elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii. Wewe ndio mtu mzima mwenyewe ama unataka kusaidia watu wazima ama unataka kuja kuwa mwalimu wa watu wazima ama ni kitu gani?
Okay, ninafundisha watu wazima. Na watu wazima wako kwenye kategori tatu. So watu wazima, ukisema watu wazima, mtu anafikiri ni watu wazima labda wakina mama au wakina baba. Hapana, watu wazima wako kwenye yani wako aina tatu. Kuna watu wazima ambao wale walikuwa wanasoma shule za msingi alafu wakaacha waenda kuwa MEMKWA, wale ni watu wazima. Alafu kuna watu wazima ambao wanasoma sekondari kuanzia miaka 16, 18 na kuendelea, ni watu wazima. Lakini pia kuna wale watu ambao wanajiendeleza kama wa diploma, degree, pia hao ni watu wazima.
Haya, huyu ni Amina. Umeshaanza kufanya hiyo kazi?
Hapana.
Bado. Toka umemaliza chuo ni mwaka sasa.
Yeah.
Ila ninachogundua ni kwamba huwa unaandika vitabu siku hizi.
Yeah.
Unaandika vitabu. Okay, huyu ni binti ambao mimi nimekutana naye wakati ambao anaandika vitabu na vitabu vyake vinaitwa Nguvu ya Uthubutu. Labda utupe historia kwa ufupi, wewe ni nani, wa wapi na vyote unavyovifanya.
Okay, kwa ufupi, kwanza Nguvu ya Uthubutu sio kitabu changu cha kwanza, ni kitabu cha 6, cha 7 kinakuja hivi karibuni. Na kwa ufupi mimi nimetokea Mbeya, kwetu ni Mbeya, lakini hapa Dar es Salaam nimezamia kutafuta maisha.
Kweli umezamia. Ulikuja na mchaka mchaka, ulikujaje? Ulifikaje fikaje Bongo?
Nilikuja kusoma chuo lakini nikaamua tu kuishia huko huko. Yeah. Kwa hiyo kuandika nimeanza muda mrefu, nikizungumzia sasa kwenye historia ya kuandika nimeanza muda mrefu sana. Lakini rasmi rasmi kitabu cha kwanza nilitoa 2012 nikiwa form 5. Na vitabu vingine vikaendelea. Lakini pamoja na kuandika huwa nafundisha vijana. Vijana nafundisha kwenye masuala ya ujasiriamali na biashara, kwa sababu mimi pia nafanya biashara na pia mimi pia nafanya ujasiriamali. Yeah. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo.
Unafanya biashara zipi?
Biashara ambazo mimi nafanya, mimi nina bidhaa zangu tatu. Ninayo mafuta ya kupikia ambayo ninayapaki, nafanya tu packaging, sifanyi kuproduce. Lakini ninayo mafuta ya kupaka ambayo ni ya mgando. Hayo nilikuwa natengeneza mwenyewe lakini sasa hivi sitengenezi mwenyewe. Lakini pia ninazo crisps ambazo huwa nauza vyuoni.
Crisps, crisps, crisps.
Crisps, yeah.
Crisps za viazi, za mihogo, za ndizi.
Ni crisps za viazi. Yeah.
Okay, hapa tunapoongea na Amina mimi nimekutana naye akiwa chuo bado anasoma, lakini akiwa anasoma huku alikuwa anajaribu kufanya vitu vingine vya yeye kujiendeleza kimaisha, ikiwemo sana sana tulikutana kwenye uandishi wa vitabu, na nilishakujaga pale chuoni nikawa mgeni rasmi. Mgeni rasmi mie. Nikawa mgeni rasmi pale, tukazindua kitabu chako cha Nguvu ya Uthubutu. Tutaongea vitu vingi mpaka 9, lakini nataka kujua unapoongelea nguvu ya uthubutu unamaanisha nini?
Okay, ninapoongelea nguvu ya uthubutu, kwanza labda nizungumze kwa nini niliandika Nguvu ya Uthubutu. Yeah. Ni Nguvu ya Uthubutu ni matokeo ya mimi mwenyewe kufanya vitu. Baada ya mimi kufanya vitu kuthubutu nikiwa chuo kikuu, ndo nikaona kumbe kuna nguvu ya uthubutu, kwa hiyo nikaandikia kitabu. Mimi nimeingia chuo mwaka 2014, nafikiri tulikutana na wewe 2014 kwenye mihangaiko. Nilipoingia chuo 2014, kwa bahati nzuri au mbaya sikupata mkopo. Sasa ambapo nilikosa mkopo, kuna vitu vingi hapo, kuna historia nyingi sana nilizozipitia, lakini kikubwa nilikuwa najaribu kuhangaika kwamba nafanyaje, nawezaje kujikimu, kwa sababu natokea kwenye familia ya kawaida kabisa. Kwa hiyo sasa katika kuhangaika hangaika nimefanya vitu vingi, nimetafuta kazi, nimefanya hizo biashara, baadaye nikaja kugundua kumbe kuna nguvu katika kuthubutu. Kwa hiyo ndo nikaandika kitabu cha Nguvu ya Uthubutu. Unajua watu wengi wanakufa na mawazo yao, wanakufa na ideas zao, wengine wana mipango mikubwa lakini hawajajua nguvu iliyopo katika kuthubutu. Mwingine anaogopa tu kuchukua hatua, yaani anaanza kujiuliza itakuwaje, itakuwaje. Kwa hiyo nikaandika kile kitabu ili kuwatoa wasiwasi, lakini pia kuwaonyesha yani namna ambavyo unaweza ukathubutu na vitu vikatokea.
Okay. Haya, kupitia 0799583132, hebu tuambie wewe umewahi kuthubutu nini kwenye maisha?
UHONDO.
Mimi naitwa Dina Marios. Nilikuuliza swali kupitia namba 0799583132, 0799583132. Nikakuuliza Tuko na Amina Sanga, yeye ni mwandishi wa vitabu, ameshaandika season kama sita zinazotoa ujumbe wa nguvu ya kuthubutu, vitabu kama sita hivi. Katika huko kuthubutu akatueleza yeye alifanya nini na nini akathubutu wakati ule, ndio maana akaona aandike na vitabu. Sasa mimi nikakuuliza wewe, katika mpangilio huu wa maisha umewahi kuthubutu jambo gani ambalo unasema kweli pale nilithubutu? Unaniambia mimi na wewe umethubutu, kwani umetoka nyumbani na umekwenda kuanza maisha yako ya kujitegemea, ya kupanga, ukiwa hauna chochote, huna kitanda wala godoro. Ngoja he. Ukiwa huna kitanda wala godoro, lakini leo hii namshukuru Mungu naishi nyumba ya maji, ina maji ndani, ina umeme, naweza kujitegemea. Hafidhi Hassan Kilobo ukiwa Mbagala Kibonde Maji. Haya, hongera sana kwa kuthubutu, maana maisha lazima yaanze na kuthubutu. Subiri kwanza, subiri kwanza wewe. Sisi studio hatujambo. Emmanuel wa Kinondoni, unasema wewe unathubutu sana, uliomba hela kwa ndugu ukanyimwa, japo wanazo. Nikapambana nikapata mtaji wa shilingi 50,000, nikafungua kibanda, nikajikusanya kweli kweli. Kwa sasa Mungu ni mwema sana. Nina duka linakimbilia mtaji wa milioni 30 na naendelea kujenga ile sehemu yangu. Mungu hamtupi mja wake, tupambane. Hey. Sasa nikwambie siri ya kunyimwa ikoje. Pale unapokuwa umeomba kitu ambacho wewe unaamini unataka kufanya jambo fulani, alafu wale watu ambao wamekunyima hawaliamini. Unapoenda kutafuta mwenyewe, so unataka upambane waonyeshe, nilivyokuja kuambia nina hiki na hiki mkaniona fala. Sasa hivi mimi napambana na nini na nini. Pale pia kuna nguvu katika lile jambo kwamba pengine ungepewa hata usingefanya cha maana, lakini ulivyonyimwa ukapambania ile ndoto yako au ile nia yako au ile dhamira yako. Ndio maana yake. Kwa hiyo unaponyimwa saa nyingine usilalamike wala ukasirike, pengine ndio njia ya wewe kuweza kuthubutu zaidi na zaidi. EFM Radio tuko poa kabisa. Unathubutu kwa kusema kuwa umethubutu, unaendesha duka la vyakula hapa Kigamboni kwa Mwingira. Wewe ni Shabani Mfilisi Madobe. Hongera sana. Unasema wewe ulithubutu kujisomesha kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa biashara yako. Ulikuwa unauza viungo vya pilau, ambapo ndio hiyo hiyo ikakupeleka shule kwa ajili ya kusoma. Yusufu Ndundukuru ukiwa unapatikana Tandika Azimio. Okay. Haya, bado unaweza kuendelea kushare kuniambia umethubutu nini, umeweza kufanya nini katika hiyo hiyo nguvu ya uthubutu. Haya, Aisha kutoka Gongo la Mboto, unataka ujue mgeni wetu katika uandishi wake wa vitabu upoje. Anaandika akiwa na huzuni, akiwa na furaha, alipitia changamoto gani wakati anaandika vitabu vyake, na anatumia muda gani kuweza kumaliza kitabu. Haya, hilo ni swali, japokuwa sio muda wa maswali, ile unaweza kujibu vile vile.
Okay, naandika nikiwa kwenye nini, hiyo siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu huwa naandika wakati tofauti tofauti. Na kuna wakati kweli naandika nikiwa na furaha, kuna wakati nikiwa kweli na huzuni, lakini pia hata nikiwa na stress wakati mwingine huwa naandika. Kuandika kitabu, kila kitabu kina muda wake, lakini kuna vingine nimetumia mwaka mzima kumaliza, vingine miezi. Kwa maximum, yani kitabu ambacho nimekiandika muda mrefu ni mwaka mzima. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na mwaka mzima hicho kitabu kinakuwa kikubwa sana, au unakuwa unatafuta material, au inakuwa ni nini?
Wala hakiwi kikubwa sana, vitabu vyangu mimi ni vidogo, yani ukiangalia ni peji 60 kushuka chini au na kuendelea ni vichache sana. Mwaka mzima ni kwamba nakuwa naandika nakiweka, narudi tena nakiangalia. Sasa ninapokuwa naandika naweka afu narudi tena, kuna makosa ambayo nakuta yapo, au kuna wakati pia kuna kitu sijaongeza, kwa mpaka kikitoka kinakuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu pia naandika nikiwa na mixed feelings. Kuna wakati naweza nikawa nimeandika labda nimechukia, nikija kuangalia nakuta hapa kumbe natakiwa nirekebishe. Yeah, kwa hiyo ndo maana inachukua muda mrefu.
Unakuja umeandika ukiwa na huzuni, unakuja unarekebisha tena. Haya, bado tuko na Amina, tunaelekea 9 ya alasiri.
UHONDO.
Mimi naitwa Dina Marios, unasikiliza UHONDO kupitia EFM 103.3 kule Mbeya, na hapa niko kwenu huko Wanasikiliza?
Yeah, kwetu. Wanasikiliza.
Hujawaambia nani yupo kule Mbeya, sehemu gani?
Yupo Mbeya, Soweto, sehemu mbalimbali. Mbeya nimeishi sehemu nyingi.
Kwenu sasa, kwenu. Kwenu sio sehemu mbalimbali.
Kwetu mimi ni Tua. Mm.
Lakini huku Soweto Soweto ndio unakuwaga unajiachia napo.
Eh,
Wana umewaambia lakini kwamba leo upo kwenye UHONDO wasikilize.
yaani nimewambia ukoo wote.
Ukoo mzima unasikiliza, ukoo wa Sanga.
Yeah.
Hatari. Sasa sisi time hii ikifikaga huwa ni time tunasema ni time ya kurarua. Unakuwa unatoa dukuduku lako au vile vitu ambavyo unaona wewe huvipendi. Unasema naomba kuuliza shindano la Shika Ndinga ni special kwa watu wa Dar es Salaam tu. Petro wa 91.3 Mwanza. Petro, tunaanza na Dar es Salaam ndio tunapofanyia uzinduzi. Kwa hiyo tunaposema piga simu kwa mkazi wa Dar es Salaam ni kwa sababu tarehe 7 hii ndo tunalizindua rasmi ili shindano la Shika Ndinga.
Mhm.
Kwa hiyo hatuwezi kukwambia wewe wa Mwanza upige simu utakujaje huku? Ehe, kwa hiyo tunapomaliza Dar es Salaam, si unasikiliza EFM, tutakwambia sasa tunakuja Mwanza.
Mwanza.
Na tukija Mwanza, wa Dar es Salaam hawezi kupiga simu kwa sababu sio tunapokwenda, tunakwenda Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo wa Mwanza, Bwana Petro, utapiga simu, utajibu maswali. Kwa hiyo kikubwa endelea kusikiliza EFM. Ikifika time ya Mwanza, basi ni simu kutoka Mwanza tu. Dar es Salaam siku hiyo watakuwa hiyo wiki wametulia tuli, wanasubiria lirudi Dar.
Nirudi Dar.
Mbeya kadhalika, Tanga kadhalika, Pwani hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ehe, turarue kisomi.
Okay, mimi sitaongea yani ile, lakini nitaongea tu kawaida, najua watanielewa. Mimi ninakerwa sana na vijana ambao ni wavivu. Kiukweli vijana wengi sasa hivi ni wavivu. Yaani mtu anatumia kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye mitandao. Ukitaka ujue kama watu wanatumia, yani wana muda ambao, yani wana muda mwingi. Sasa huo muda mwingi wanautumia vibaya. Yaani wengi ni wavivu, mtu anataka tu ajipige picha, aposti kwenye mitandao, acomment kwenye hizi sijui hizi page za umbea. Yaani mtu hataki kujishughulisha kwa kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninakerwa sana watu ambao ni wavivu, lakini pia vijana wengi sasa hivi ni wanalawama. Yaani mtu analaumu kitu ambacho hata yeye angeweza kukifanya bado analaumu. Yaani watu vijana wamekuwa ni wanalaumu, mara sijui sijapewa hiki, sijapewa hiki. Kuna mwingine analaumu sina mtaji wakati ana smartphone ya 800,000, ana smartphone ya 600,000. Kwa hiyo yani sipendi vijana ambao ni walaumu, ambao wanalawama, lakini pia walalamishi.
Walalamishi.
Yaani kuna yani achukue hatua yoyote, athubutu hata angalau.
Wanalalamika tu.
Unajua mimi nishai kuuza crisps, nishai kuuza mandazi. Mtu hata hawezi kujiongeza hata auze mandazi au hata afanyaje. Yeye amekaa tu analalamika. Achukue hatua yoyote. Kwa mimi hao watu wananikwaza, yani wananiboa. Alafu pia wavivu, yani wale watu, mtu mvivu, yeye anataka kukaa tu, hataki kufanya kitu chochote.
Lakini hela anataka.
Hela anazitaka.
Sasa anazipata vipi hela amekaa tu?
Si ndio hapo sasa ndio maana watu wengine wanaanza kuingia kama wadada anaingia kwenye kutafuta.